Leo nafundisha huduma ya kwanza CPR. Maana yake cardiopulmonary resuscitation ni mbinu ya kuweza kushtua mapigo ya moyo ambayo yamesimama, lakini pia pumzi ya mwanadamu iliyosimama. Kitu hiki kinaweza kuokoa maisha mtu ambaye angeweza kufa akapona kwa ajili ya kitu hicho. Ni rahisi sana kama ABC. Nini unatakiwa kufanya? Kujua ABC za kidaktari. D inasimama for danger, hatari. Unapoona mtu ameanguka au amepata jeraha lolote ni hatari. Tambua, uliza nini kinaendelea. R, response, wajibika, toa msaada. S, shout for help. Lazima kipindi unatoa msaada uite msaada pia, ndio huku unaita msaada. ABC, A inasimama for airways, njia za pumzi, lazima uziangalie. Lakini B inasimama for breathing, lazima ujue huyu mtu anapumua. Sikiliza, angalia na hisi. Msikilize, hisi kwenye sehemu zake za pumzi. Je, kuna hewa yote inatoka? Kumbuka hii ni mbinu pekee, na wakati unaendelea na hili zoezi lazima uhakikishe gari ya wagonjwa iko karibu au umeishaita gari ya wagonjwa kwa ajili ya kuweza kumpeleka hospitali mapema ukiwa unaendelea kumpa msaada. Kwa hiyo toa msaada, wakati huo huo hakikisha kwamba umeita gari ya wagonjwa. Na tunapoongelea C ni circulation. Circulation ni mzunguko wa damu katika mwili ambao kawaida unaanzia kwenye moyo. Kwa hiyo mapigo ya moyo yatakujuza kuna mzunguko wa damu au hakuna mzunguko wa damu mwilini. Na kama hakuna mzunguko wa damu, tutawajibika kushtua, na tutaushtua kwa kuunganisha mikono yetu na kukandamiza kifua chake tukielekea upande wa kushoto. Utakandamiza kwa nguvu na haraka. Haraka mara mbili ndani ya sekunde moja, kwa nguvu lazima iende chini na kurudi juu sentimita isiyopungua 5. Kwa kufanya hivyo tunaweza tena kushtua mapigo ya moyo ambayo yamesimama ya huyo muhanga wetu. Lakini yawezekana ikawa pumzi zimesimama pia, tutaziba pua na kumpuliza mdomo. Hivyo itasaidia sasa, kama kuna hewa iko ndani na imekwama, basi utaenda kuisukuma iende na itoke pia na kuweza kurudisha ile pumzi ya mwanadamu ambaye alikuwa yuko kwenye koma. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi tukiendelea kukandamiza, na hii mwisho wa siku tutaweza kuokoa maisha. D inasimama kwa ajili ya kifaa fulani ambacho kinafanya kazi sawa na mtu ambaye alifunga mikono na kusukuma kifua cha mwanadamu ili kushtua mapigo ya moyo. Hiki kifaa kimetengenezwa maalum kwa ajili ya kuweza kushtua mapigo ya moyo. Wenyewe wanaita kuboost. Umeona? Kwa hiyo utashtua mapigo ya moyo, utashtua mapigo ya moyo, na mwisho wa siku mtu huyu anaweza akarudi na kuweza kupata tena mapigo ya moyo, na utakuwa umeokoa maisha yake. Tunapoongelea DRSA BCD, manake D for danger, R for response, kuwajibika, S for shout, ita msaada, A for airways, njia za kupumua, B for breathing, pumzi, C for circulation, mzunguko wa damu, na D ni kifaa maalum ambacho kinaweza kurudisha mapigo ya moyo ya mwanadamu ambaye yuko kwenye koma. Basi huduma ya kwanza inaweza kumsaidia mtu kupata tena nafuu na kuweza kupona. Kwa hiyo unaweza kuokoa maisha. Kila mtu awajibike kutoa huduma ya kwanza. Sambaza hii, inaitwa Good Luck Ngonyani Fach-Mog. Asanteni sana.